Wanichukue, hata waniue, sijali, I don't care, but shame on you. Kama mwanamke mwenzako umenibo, umenichukiza, umefanya wanaume watuchukie even more.
Tanzania hawezi kuua.
Tutapata kura wapi kama unaleta hizi visanga? When are we going to get, how are we going to get votes? Ukienda kuomba kura wanasema unataka kutuletea usuluhu hapa.
Usuluhu.
Hey, sasa wewe umebant, my friend.
Usuluhu.
Yes, thank you. I break from here.
Thank you very much. Asante sana mheshimiwa, na mimi nakutakia kila la heri na kura tutakutafutia.
Amen. Amen.
Tunaomba watu wa Kakamega, wamama na vijana, mlisema kwamba Gen Z wajitokeze. Tuko hapa na mmoja ambaye anataka kiti cha women rep. Msiangalie mfuko yake, msiangalie sura, msiangalie urefu. Huyu ni mama ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye amejitoa kurepresent vijana wa Kakamega. Tuko na huyu mama ambaye ni Elsie Muhanda ambaye niliwaambia kazi yake ni kununua hizi umbrella hizi za ambazo zinadumu for one week, alafu zinararuka na kunona na kutosha kwa skirt.
Umbrella. Kazi yake ni kutosha kwa skirt. Umbrella nunua.
Huyu wetu already ametosha kwa skirt, yuko tayari kuchapa kazi Kakamega County.
Simba again. Simama huku hivi.
Wanabunge oye.
Oi.
Wanabunge oye.
Oi.
Sasa kuna mtu aliniambia anafaa kuletewa box at least.
Boxer.
Nikuwe mrefu box.
Boxer.
Kusimama juu.
Kusimama because they are struggling to see all these nice things. Eh?
Mama ni kuinua.
So president
Tutaweka benchi hapa.
unafaa kufanya maneno. So ningependa kuungana na my speaker talking about the opposition. Kila ambapo watu wakitembea wanaongeanga tu matusi. Mimi sijaisikia Rigathi akitembea anasema nataka kuleta hii, nataka kuleta hii ndio tutoe Ruto ndio nifanye hivi. Anakujanga tu matusi. When are these people going to come and talk to us about things that will benefit us? If you are opposition, what are you opposing? Umetumwa kutukana mtu ama umetumwa kuleta criticism to the government? Opposition ya maana, na maana yake ni kupatia criticism to the government, wa rectify mahali ambapo wanafaa kurectify. And I don't see them doing that. So, Mheshimiwa Rata alikujiwa ndoto na Raila Amolo Odinga.
Kwa ndoto. Raila right honorable.
Akanipigia simu asubuhi, akaniambia, Rehema, wewe ni confident.
Ongeza right.
I have dreamt about the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na akasema enda ongeleshe vijana wa Kakamega tupeleke Ruto two term, kwa sababu haoni mtu ambaye anaweza shikilia opposition team kama yeye. Bado hajazaliwa, maybe Mheshimiwa Rata.
Mimi tu.
Na kitu ambacho Mheshimiwa Rata alikataa ama ameogopa kuambia ni kuwa aliambiwa na the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Honorable. Amolo Odinga.
Alimwambia aulize Winnie anataka nini akuje kwa boma. He is ready, capable, rich enough, able to accommodate that woman.
Strong. Strong.
So, as your fellow,
Huyo mwanamke
buddy, Winnie Odinga, kindly reach out. We can negotiate what you want so that Mheshimiwa Rata aache kuwa na stress.
akufa.
Yes. Lastly, I would like to condemn whatever is happening in Tanzania. Mimi ni mwanamke na mwanamke Muislamu. Mambo ambayo huyo mwanamke anafanya, wallahi billahi, I don't know. Because what happened in 2027 is in no comparison to what is happening in Tanzania. And I urge leaders in Africa to stand with the people of Tanzania. Mwanamke huyu mwanamke apelekwe ICC, those elections should be nullified. Na wewe Samia Suluhu, tuma hao watu wako wakuja wanichukue. Hata waniue, sijali, I don't care. But shame on you. Kama mwanamke mwenzako umenibo, umenichukiza, umefanya wanaume watuchukie even more.
Tanzania hawezi kuua.
Tutapata kura wapi kama unaleta hizi visanga? When are we going to get, how are we going to get votes? Ukienda kuomba kura wanasema unataka kutuletea usuluhu hapa.
Suluhu.
Hey, sasa wewe umebant, my friend. Yes, thank you. I break from here.
Thank you very much.